Karibu sana mtazamaji wa Dodoma TV. Hii ni Dodoma TV. Kama kawaida huwa tunakujuza zile taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia ama tunakuwa tumekuandalia. Kwa siku hii ya leo mtazamaji, ipo taarifa hapa kutoka katika jiji la Dodoma. Tunafahamu jiji la Dodoma ni jiji ambalo ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Jiji la Dodoma kwa sasa linaendelea kukua, lakini linapozidi kukua basi ipo mikakati mbalimbali ambayo imekuwa ikifanywa na serikali. Lengo basi ni kuhakikisha jiji la Dodoma linazidi kukua na kuwa na kivutio cha kipekee, kuwa na mvuto, lakini kwa upande wa miundombinu na kadhalika. Na kwa upande wa sekta ya miundombinu mtazamaji, miundombinu ya barabara imeendelea kuimarika pia kupitia wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA pamoja na TANROADS. Tunafahamu hawa ni wakala wa barabara kwa mkoa wa Dodoma, hasa katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa na uboreshaji mkubwa wa barabara tofauti na kipindi cha nyuma. Maboresho ya barabara mbalimbali yamekuwa yakifanyika hapo katika jiji la Dodoma. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa Mkapa katika mwendelezo wa vipindi maalum vya kutangaza mafanikio serikali ya awamu ya sita kwa TARURA mkoa wa Dodoma. Amesema kubwa kwa mkoa wa Dodoma katika miundombinu ni ujenzi wa barabara za mzunguko zenye urefu wa kilomita 112 ambapo loti ya kwanza inatoka Nala, Veyula, Mtumba, Ihumwa ambayo yenyewe ina urefu wa kilomita 52.3. Ujenzi huu unagharimu shilingi milioni 100.84. Na loti ya pili basi ina urefu wa kilomita 60, yenyewe inatoka Dryport Ihumwa inapitia Ng'ong'ona, Matumbulu, Bihawana mpaka Nala. Ujenzi unagharimu shilingi milioni 120.8, lakini ujenzi wa barabara za mzunguko utagharimu shilingi milioni 221 kwa loti zote mbili. Hivyo basi mradi huu ni wa aina yake barabarani Afrika. Lakini pia alisema Mheshimiwa Rosemary Senyamule ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma alisema bana, anampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha za kukamilisha ujenzi wa kilomita 112, kilomita 112 za mzunguko ndani ya mkoa wa Dodoma, akiwa amesisitiza swala hilo kwamba kilomita 112 fedha zimekwisha tolewa. Ni taarifa hizo ambazo zimetufikia, ambazo tunazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Tumemsikia hapo mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule akitoa taarifa kuhusiana na maboresho ya miundombinu ya barabara katika jiji la Dodoma. Bila shaka pia wewe ni shahidi, unaweza ukapita katika maeneo mbalimbali na kuona pia ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya barabara katika mitaa mbalimbali ukiwa unafanyika, mitaa ambayo iko hapa hapa mjini, lakini hata nje kidogo ya miji utaona barabara zikiwa zinaboreshwa kupitia. Hivyo basi ndivyo ambavyo nahitimisha. Endelea kutazama na kutufuatilia kupitia Dodoma TV. Mimi ni Tadei Tesha.